Kutupa ruksa ya kuwepo leo hapa tukiwa watu wenye furaha, bashasha, tunang'ara. Na zaidi ya hayo, naomba pia nimshukuru mwenye mamlaka, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa kunituma kuja kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na kusimamia ulinzi na usalama wa wilaya yetu ya Serengeti na kuhakikisha kwamba tunakuwa na maendeleo endelevu, haki inatendeka, watu wanakuwa na furaha, na huenda kama watajibidisha kufanya kazi, ambacho tutatakiwa kukifanya ni kuhakikisha kwamba mifuko yao iko vizuri. Serengeti oye! Wanaomba ndugu wananchi wa Serengeti, kwa mara ya kwanza kabisa nikisimama hapa kama mkuu wenu wa wilaya, ninaomba tujibidishe katika kufanya kazi na kuhakikisha kwamba tunainua kipato chetu. Tumepewa changamoto kubwa sana na dunia hii tunayoishi. Kama hamuelewi changamoto tuliyopewa, dunia imetuinua na kutuambia Watanzania tuko uchumi wa kati. Sasa uchumi wa kati maana yake nini? Maana yake kipato cha Mtanzania mmoja mmoja kimeongezeka. Sasa wewe kama kipato chako ni kidogo sana, huenda za kwako umemwachia mwingine ambaye chake kimekuwa kikubwa sana. Inabidi sasa ujibidishe, ufanye kazi kwa bidii, na sisi kama viongozi tutahakikisha kwamba unapata haki yako na unasaidiwa kuwekeza na kuhakikisha kwamba shughuli za ujenzi wa taifa hili zinakwenda bila rushwa, bila bugdha yoyote. Kila mtu apewe haki yake, anayetaka kufanya biashara aelekezwe aweze kufanya biashara vizuri. Huo ndo msingi ambao tunataka kwenda nao na kuhakikisha kwamba Serengeti inakuwa ni sehemu ya kuvutia watalii, kuvutia wawekezaji, kuvutia watu wote wanaotaka kupumzika. Wilaya yetu karibia 70% ni mbuga za wanyama, lakini leo ukiangalia mazingira tulionayo, tunahitaji kuwa na hoteli za kutosha na maeneo mazuri ya kutosha ili tuwe na wageni wa kutosha waweze kununua bidhaa zetu tunazouza tuweze kujipatia kipato. Ndugu wananchi, naomba kuwataarifu kwamba kama ilivyosomwa leo tumekwenda katika miradi mbalimbali. Tumeanzia upande wetu, sasa sina uhakika kama huko ni mashariki au kusini kwa sababu jiografia hapa sijaishika vizuri, lakini tumeanzia